Haleluya. Karibu sana. Leo nataka nikufundishe siri ambayo ipo ya watu wengi wakuu kushuka. Ukiona kulikuwa na mchungaji alifika juu sana, alafu ghafla ukaona ameshuka. Mfanyabiashara ameenda juu sana, alafu ghafla ameshuka. Nataka nikupe siri ya leo ambayo itakusaidia. Na ngoja nikwambie, watu wengi sana hawajui, na wengi wamekuta wamefungwa na hawajui, kwa sababu mizimu ina tabia ya kujificha. Na siri ambayo ipo, ukimsoma Nabii Eliya Mtishbi utagundua ni moja ya manabii wakubwa sana. Of course kwenye top huwezi ukamtoa, lakini kuna mahali ukisoma kwenye ile Wafalme wa Kwanza 19 unamuona anamkimbia mwanamke anaitwa Yezebeli baada ya kuwa amefanya miujiza yote ile mikubwa. Sasa unaweza ukajiuliza, na bila shaka hata wewe umejiuliza, huyu jamaa alitishiwa kitu kidogo, alitishiwa miungu, akatishiwa kuuliwa, alafu moja kwa moja na yeye akawa kama kaingiwa na roho ya mauti, akasema Mungu naomba unichukue, akaanza kuwaza kujiua. Ni kipi? Kwa sababu miungu hiyo hiyo ndo ametoka kushindana nayo, kwa sababu wale manabii aliowaua walikuwa chini ya ile miungu na ile miungu haikumfanya chochote. Sasa jiulize, ni kipi, ni siri ipi ambayo Yezebeli alikuwa nayo? Ni siri ipi ambayo Yezebeli alikuwa nayo? Leo naenda kukufundisha kitu kikubwa. Mizimu inaweza kumshusha mtu mkuu yoyote as long as ina uhalali. Na siri ambayo ulikuwa hujui ni kwamba mizimu ilikuwa na uhalali na Eliya, lakini alihitajika wakala ambaye angeweza kugundua, kurudi nyuma kwenye historia ya Eliya kuweza kujua kwamba mizimu ina uhalali. Shetani akitaka kuangusha huduma ya mtumishi yoyote mkubwa, huwa wanarudi nyuma kwenye majina. Wakikutana na watu ambao waliabudu miungu, yani mizimu, alafu hujajitenga nayo, maana yake wanakunasa. Haleluya. So leo nitakuonyesha, na ngoja tuanze taratibu. Kwanza lazima ujue Eliya anaitwa Mtishbi. Nataka sasa nikuonyeshe kivipi mizimu ilikuwa na uhalali kwa Eliya. Okay? Ukisoma, namshukuru sana Roho Mtakatifu kwa haya maarifa. Ukisoma maandiko matakatifu utagundua kwamba Eliya alifanya vitu vikubwa vingi. Ngoja tuanzie hapa kwanza. Kwanza Eliya mwenyewe anatangaza ukame miaka 3.5, anarudisha mvua. Eliya huyu huyu ukisoma maandiko vizuri kwenye Wafalme wa Kwanza 17:6 utaona pia aliweza kufanyiwa miujiza, manake alipendwa na Mungu kiasi kwamba aliletewa kunguru. Kunguru alikuwa anamletea chakula. Lakini pia ukisoma hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza 17:14 hadi 16 unaona anakutana na mjane wa Sarepta, si ndio? Muujiza aliofanya ni unga na mafuta yasiyoisha. Okay? Ukisoma haya maandiko kwenye Wafalme wa Kwanza 17:21 hadi 22 anamfufua mtoto. Lakini hapa hapa tunakuja kuona kwenye Wafalme wa Kwanza 18:36 hadi 38 aliomba moto ukashuka kutoka mbinguni. Lakini ukienda kwenye Wafalme wa Kwanza 19 tayari unakutana na Eliya ambaye anamkimbia mwanamke. Sasa leo nataka nikupe siri moja. Alikimbia sio kwa sababu zingine, ni kwa sababu ya uhalali wa mizimu, na kuna maneno ambayo anayatamka yeye mwenyewe. Kivipi? Ukisoma Wafalme wa Kwanza, ngoja tuanzie hapa nisije nikakuanzia mbali sana. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 19 ukianzia 1 inasema, Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli. Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli kipindi hicho. Yezebeli alikuwa ni mke wake, na huyu Yezebeli alikuwa ni malikia, na huyu malikia taifa lake asili ilikuwa ni Sidoni. Sidoni walikuwa ni wapagani, waliabudu miungu. Okay? Nadhani hayo maelekezo yamekusaidia kuelewa ambako tunaenda. Maandiko yanasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii kwa upanga. Ahabu sasa anapeleka taarifa kwa mkewe. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Maana yake wa kumuua, maana yake roho ya mauti.
Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Haleluya. Sasa hapa nataka nikuelezee kinamna gani mizimu ilihusika. Kwanza lazima ujue huyu Ahabu alikuwa ametoka kupiga stori na Eliya. Okay? Sijui kama unanielewa. So mfalme wa Israeli hakuwa na ugomvi kipindi hiki na Eliya. Na unamuona, ndo maana unamuona Ahabu mwenyewe anaenda kumpa taarifa Yezebeli. Maana yake Ahabu hakuona kama kuna shida. Maana yake taifa kama taifa alikuwa na vita na Eliya. Hii vita ambayo anaianzisha Yezebeli haikuwa vita ya majeshi ya mwili, haikuwa vita ya kimwili, ilikuwa ni vita ya nini? Ya kiroho. Ndo maana baada ya kutumiwa ujumbe huu kuhusiana na miungu kwamba kama ulivyowaua wale manabii, miungu na yenyewe itakuua. Maana yake nini? Yezebeli aliingia katika ulimwengu wa roho kwa sababu alikuwa mwabudu miungu. Ndo maana Yezebeli anatajwa hadi kwenye kitabu cha Ufunuo. Maana yake hakuwa mwanamke wa kawaida, alikuwa ni wakala wa kuzimu serious. Okay? Na ukisikia una roho ya Yezebeli, mwanamke ana roho ya Yezebeli, maana yake ni mwanamke ambaye anatamani kuwaongoza wanaume. Ukiona wewe ni mwanamke ambaye unasema mimi siwezi kuongozwa, siwezi kutawaliwa, mimi natakiwa kuwa na maisha yangu, hiyo ni alama ya kwamba unafuatiliwa na hiyo roho ya Yezebeli. Okay? Tunaona hapa Yezebeli anatumia miungu ambayo ni mizimu kumtishia. Kumtishia nani? Eliya. Sasa kwa nini huyu ambaye alisimama mbele ya miungu yote ile ya Baali na akawaua hakupata madhara yoyote, anakuja mwanamke ambaye ni wakala wa ile miungu, mizimu, anasimama anamtishia? Kwa sababu huyu ndo alikuwa na uwezo wa kutrace back na kujua kwamba nyuma Eliya aliwahi kuabudu, baba zake waliwahi kuabudu miungu. Na ukiendelea kusoma utagundua kitu kimoja hapa. Inakuja kusema, akasema sasa jamaa Eliya akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Hebu jiulize, stori za baba zake alizitoa wapi? Maana yake Eliya alikuwa nabii. Maana yake katika ulimwengu wa roho alikuja kugundua baba zake waliuliwa na tatizo lile lile. Ndio maana naye akaona atakufa. Why? Yeye sio mwema zaidi ya baba zake. Ukijifunza hapo utagundua kwamba hata baba zake na Eliya waliuliwa na miungu hiyo hiyo ambayo Yezebeli anataka kuitumia kumuua. Na ngoja nikwambie, ukifuatilia, na nitakuonyesha hapa muda si mrefu, ukifuatilia uzao wa Eliya utakutana na mizimu, tena sio mizimu ya kawaida. Ndio maana hata kama wewe kwenye ukoo wenu kuna watu waliabudu miungu, mizimu, maana yake mizimu inakufuatilia. Kama hautatengwa na ile mizimu, hapa ndio utakuta mtu anafanya biashara anafika juu anarudi chini. Kama ambavyo Eliya alikuwa ameshafika kwenye climax, Israeli nzima inamshangilia, inasema huyu ndo nabii, huyu ndo Mungu wetu. Alafu mizimu inakuja kusimama, inamwambia aha, utafika mpaka hapa lakini hautapita. Ndicho ambacho ndo kauli za mizimu. Okay? Yes. Lazima ujue hiki kitu. Ngoja nikuonyeshe. Kwanza Eliya anaitwa Eliya Mtishbi kwa sababu alitokea kijiji kinaitwa Tishbi. Okay? Na Tishbi ni kijiji ambacho kilikuwa ndani ya mji unaitwa Gilead. Remember sasa, ukirudi kwenye historia ya Israeli, hata Israeli alikuwa ni mtu. Gilead pia alikuwa ni mtu. Akish, baba wa mamake, maana yake ni hivi, Israeli ni nchi lakini ilianza na mtu anaitwa Israeli. Okay? Maana yake Gileadi kwa sababu baba yao aliitwa Gileadi. So mji ukiitwa Gileadi maana yake baba yake ni Gileadi. Sasa huyu Gileadi ni nani? Huyu Gileadi ni nani? Okay? Huyu Gileadi, huyu ndo baba wa uzao wa kina Eliya. Okay? Na ngoja nikusomee vizuri utaelewa kitu kimoja. Ukitaka kujua kwamba ni Gileadi, ngoja nikusomee. Ukisoma ile Wafalme wa Kwanza 17:1 inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, Kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo. So tunaona asili ya Eliya ilikuwa Gileadi, okay? Na huko kulikuwa na milima mingi sana. Sasa tuendelee kusoma nikuonyeshe kitu kimoja kwamba huyu Gileadi alikuwa nani? Ukisoma vizuri Gileadi utakuja kugundua Gileadi alikuwa mjukuu wa Manase. Soma Hesabu. Nataka turudi nyuma ili tukaione hiyo mizimu ambayo ilikuwa na uhalali kwa huyu Eliya. Na wewe kama kwenye ukoo wenu kuna watu waliabudu miungu, walizindika, walitambika, walifanya masherehe ya familia yale ya kuzindika na kutambika, maana yake mizimu inakufuatilia. Unaweza ukafuatilia video nyingine ambazo zitakusaidia kuelewa kwamba mizimu, dalili za mizimu ni zipi. Hallelujah. Thank you Holy Spirit. Nitakusomea Hesabu 26:29 inasema, wana wa Manase wa Makiri, jamaa wa Makiri, na Makiri akamzaa Gileadi, wa Gileadi jamaa wa Wagileadi, jamaa ya Wagileadi. Kwa hiyo unaweza ukagundua hapa kwamba Wagileadi walitoka kwa Makiri, ambaye huyu Makiri alikuwa mtoto wa Manase. Sasa ukishajua Manase, ukishasikia Manase lazima ujue kitu kimoja. Manase alikuwa mtoto wa Yusufu. Na Manase pamoja na Efraimu, hawa wote walikuwa na matatizo ya miungu. Manase na Efraimu, kusoma maandiko vizuri. Manase alizaliwa Misri na mwanamke ambaye alikuwa Misri. Na yule mwanamke Misri anaitwa Asenath. Huyu Asenath baba yake alikuwa kuhani wa miungu. Yaani kuhani wa mji uliokuwa unaitwa Oni. Huu mji wa Oni ndio mji ambao uliabudu jeshi la wapi? La mbinguni, yani jua, nyota, mwezi. Ukisikia jeshi la mbinguni maana yake ni hayo. Maana yake hawa jamaa wenyewe walikuwa wanaabudu jua. Ukisoma miungu ya Misri, moja ya miungu au mizimu, Mungu ulikuwa unaitwa mzimu mmoja ulikuwa unaitwa Ra. Huu ndo ambao aliuabudu baba yake na mke wake na Yusufu. Kwa hiyo Yusufu alipomzaa mwanaye anaitwa Manase, mtoto wa kwanza, alimzaa kupitia mwanamke aliyeabudu miungu anaitwa Asenath. Maana yake miungu ikawa na uhalali kupitia damu kwa Manase. Sema amina kama unanielewa. Maana yake nini? Manase alikuwa chini ya miungu ya Misri. Kumbuka kipindi hicho taifa pekee ambalo lilikuwa linamwabudu Mungu tunayemwabudu sisi ilikuwa ni Israeli peke yake. Kwa hiyo Misri walikuwa na miungu mingine. Na hata kipindi ambacho Musa ameenda, utagundua mfalme wa Misri alitumia wachawi, waganga, etc. Maana yake walikuwa ni watu walioabudu miungu. Sema amina kama unanielewa. Ngoja nikusomee hapa maandiko ili tuelewane vizuri. Ukisoma Mwanzo 41 anzia 50 hapo hadi 51 inasema, kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Okay, Yusufu akamuita jina lake yule aliyezaliwa wa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na pili akamuita jina lake Efraim. Okay, tunaweza tukaishia hapo 51. So unagundua huyu Manase alizaliwa na mwanamke anaitwa Asenath binti Potifera. Potifera ni cheo ambacho ni cha ukuhani. Na huyu Potifera maana yake ndo muabudu miungu, ndo kuhani, maana yake huyu sasa ndo mchungaji. Ilikuwa ni hatari kwa sababu gani? Sio tu kwamba alizaliwa kwa muabudu, no, kuhani kabisa. Maana yake huyu yuko rohoni. Ile miungu na yeye wanajuana vizuri sana. Kwa hiyo Manase anakuja kuzaliwa chini ya familia ambayo ni konki kwa miungu. Kwa hiyo unakuja kugundua Manase alikuwa chini ya nini? Ya miungu huyu mtoto. Lakini huyu ndo alikuja akamzaa nani? Makiri, afu Makiri akamzaa Gileadi. Ambao huyu Gileadi sasa ndo baba wa kina nani? Kina Elia. Kwa sababu Elia alizaliwa huko. Umenielewa mpaka hapo? Kwenye kijiji kinaitwa Tishbi.
Lazima ujue kumbe baba zake na Elia walikuwa chini ya miungu. Umenielewa? Kumbuka japokuwa Manase aliondoka Misri, akaja wakatoka wakaja Israeli, miungu ilikuwa bado inamfuatilia. Ndio maana kuna watu wameenda Marekani wamerudi maskini wakifikiri kwamba miungu inakimbiwa. No, miungu ni roho, maana zipo kwenye ulimwengu wa roho. Huwezi ukazikimbia kwa kuhama eneo. Huwezi ukasema nakimbia mizimu eti kwa sababu kijijini kwetu napata hasara sana. No, no, no. Mizimu ipo kwenye damu, rafiki yangu. Hautaikimbia. Dawa pekee iliyopo ni kutengwa nayo. Ngoja nikuonyeshe. Hii miungu pia ndio ilikuja ikawafanya ukoo wa Manase wakawa maskini. Na ukitaka kujua Manase ambao ni ndo ukoo ambao Elia alitoka pia, utakuja kugundua ukisoma Waamuzi 6 unakutana na mtu anaitwa Gideoni. Gideoni baba yake aliabudu miungu ya Baali Peori. Umeelewa? Maana yake wa Manase walikuwa wameshaharibiwa kwa sababu huyu Gideoni alitoka kwenye ukoo wa Manase, na Manase ulikuwa ni ukoo mdogo, lakini walikuwa wanaabudu miungu. Ndio maana baadaye nakuja nikufundishe pia majina yanaharibu vipi. Kuna mtu alikuja kuitwa Manase. Huyu mfalme alikuja kufanya uovu kuliko wafalme wote waliomtangulia kwa sababu ya hilo jina tu. Maana yake hilo jina lilikuwa limeambatanishwa na mizimu. Haleluya. Why? Because Manase alizaliwa kwenye familia ambayo mama yake alikuwa anaabudu miungu, kwa sababu baba yake tu alikuwa kuhani. Sema amina kama unanielewa. So tunaona Gideoni ambaye yeye mwenyewe alikuwa anazungumza kwa umaskini waliokuwa nao. Nitakuja nikufundisha huko mbeleni. Mizimu ndo sababu ya umaskini wa Afrika. Yaani usifikiri kwa nini wanafanya sana kazi wa Afrika kuliko wengine, lakini ni maskini. Ni mizimu. Na shida ni kwamba watumishi wengi hawana maarifa kuhusu mizimu. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja aliwahi kujiunga kwenye grupu. Alafu kuna dada mmoja akawa ameniambia ndoto, nikamwambia hiyo ni alama alitokewa na mama yake aliyefariki, nikamwambia hiyo ni alama ya kufuatiliwa na mizimu. Huyu jamaa alikataa sana. Huyu mchungaji alianzisha vita. Sijawahi kuwa na vita mimi kwenye madhabahu kule, na huyu jamaa namuelekeza, yeye anasema ni roho ya mauti tu. Kwa hiyo mnaamini mizimu ipo? Of course. Lakini nataka nikwambie wale ambao wapo kwenye hii madhabahu ya WhatsApp wanajua tunafanyaga maombi yale ya live. Ni mara ngapi tumefanya hayo maombi, yanakuja yale maroho ya mizimu. Yanasema mimi ni babu yake. Mimi ni babu yake. Maana yake ni nini? Huyo babu yake aliyekuwa anamuona kwenye ndoto alishakufa siku nyingi, ndo mzimu wenyewe. Kwa unapo watumishi wachache sana ambao wanafahamu kuhusiana na hii vitu. Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu lazima uwe makini. Lazima ukae chini mbele za Mungu useme naye. Kwa sababu mizimu itakuzuia. Itakuacha, mizimu inakuotea, yani inakuacha. Inasema hivi, utafika hapa lakini utavuka. Kasome kitabu cha Ayubu nadhani 38:11. Mizimu ndo kauli zao hizo. So tunamuona hata Elia pia na yeye walimwambia hivi, utafika hapa lakini utavuka. Umenielewa? Na hiyo nataka uelewe. Na Mungu kuondoa ule uhalali aliamua kumpaliza akamchukua Elia. Lazima ujue. So Elia kumbe alikuwa anafuatiliwa na mizimu ya Misri, miungu Ra. Umenielewa mpaka hapo? Hiki kitu kikusaidia wewe kuelewa kwamba haijalishi una nguvu gani, umefika juu kiasi gani. Mimi nawaambia ukweli, watumishi wengi wakubwa mnaowaona Tanzania walioangushwa ni kwa sababu ya miungu. Walikuwa hawajatengwa na miungu. Miungu inakuacha unakuwa maarufu, alafu inakuja na kuaibisha. Na bahati mbaya ni kwamba miungu huwa inatumika kama mlango. Tunamwona huyu mwanamke Yezebeli alikuwa ameshaona lango la mizimu. Yaani mchawi akitaka kukuloga, kama akipata bahati akajua una mizimu kwenu, anatumia hiyo hiyo mizimu kukukamata. Mimi nataka nikwambie watumishi wengi ambao tulikuwa nao walikuja wakakamatwa. Ni watumishi kabisa, anaombea mtu anamfungua. Sema amina kama unanielewa. Anaombea watu wanafunguliwa, anakuja kukamatwa. Atatafuta sana mlango, mbona hamna nilichofanya, mbona hivi na hivi. Ukirudi ndani tayari mizimu ilikuwa inamfuatilia. Kuna dada mmoja, sio dada, huyu ni mama kabisa, mtu mzima, na mimi nimemkuta kwenye huduma. Kafanya huduma, kaenda kaenda kaenda, wachawi wamemtafuta wamemkosa, wakaja wakampata kwenye nini? Kwenye mizimu. Yeye hakuwa anajua kuhusu mizimu pia.
Kwa hiyo kuna siku akanipigia simu mimi akanielezea, nikawa nimegundua tatizo liko wapi. Kwa sababu alikuwa anaota ndoto anatokewa na wazee wa zamani wa Masai, watu wa Nyaturu. Yeye sasa anasema yeye sio kabila hilo, lakini alikuwa akikutana na Wamasai wanamwambia wewe ni ndugu yetu, anawakataa. Hao jamaa wako rohoni. Umenielewa? Wako rohoni lakini kwenye ulimwengu wa giza. So yeye alikuwa hajui kuhusu mizimu. Alivyonisimulia ile ndoto mimi nikamwambia no, wewe unafuatiliwa na mizimu. Nikamwambia hivi kwa sababu ni mama ambaye ana macho ya rohoni, nikamwambia we nenda kapige goti mbele za Mungu, alafu muulize kuhusu watu wako waliabudu nini. Akaonyeshwa watu watatu, akaonyeshwa mganga ameshika mizizi, kaja akaonyeshwa, sikumbuki vizuri, lakini akaonyeshwa hao Wamasai akawaona, alafu akakumbushwa, unakumbuka wale Wamasai waliokuwa wanakuita wewe ni wa kwetu? Kumbe kabila lake ni kabila fulani, lakini asili yake ni kabila jingine. Umenielewa? Kama ambavyo utamuona huyu Mtishbi. Elia alikuwa anajiona Mtishbi, lakini alikuwa hajui kama yeye ametoka kabila la Manase pengine, kwa sababu ni miaka mingi sana imepita. Wewe ni Msukuma, lakini asili yako ni ya Masai, ni Ngoni, ni wapi huko? Kwa sababu kuna watu wako comfortable wakiwa kwenye kabila fulani kwamba si hatuabudu miungu. No, huwezi ukajua asili yako ni nini. So huyu mama akawa amefunuliwa kwamba ni mizimu. Na utaratibu ni ule ule, na nilikuwa nimeshamwambia mimi. Na Mungu kweli akamsemesha tu yeye direct kwamba unabidi uandae sadaka fulani, na akaonyeshwa, kwa sababu kwenye sadaka za mizimu unaonyeshwa, unaweza kuonyeshwa mbuzi, ng'ombe au chochote. Ila the problem ni kwamba hata baada ya kuonyeshwa lazima uonyeshwe mtumishi pia ambao Mungu anataka amtumie. Hautengwi na mizimu kawaida kama unaombewa mapepo tu. Yaani ukiombewa alafu usipotoa sadaka ile, kasome kitabu cha Waamuzi 6, Gideoni ni moja ya sehemu ambayo anaonyesha namna ya kujitenga. Lazima Mungu mwenyewe alimpa utaratibu wa kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu. Mizimu yoyote ikikufunga, imekufunga kwenye madhabahu. Ndio maana ukikuta mama na mizimu, watoto wote atakaozaa wanakuwa chini ya mizimu. Maanake nafsi zao zinakuwa chini ya madhabahu ya hiyo miungu, na inataka iabudiwe. Sema amina kama unanielewa. Huu ujumbe ukusaidie wewe ambaye pengine ulikuwa huamini kuhusu mizimu. Mizimu ipo, of course. Ipo. Lakini haina nguvu kuliko Yesu. Lakini lazima utengwe nayo. Na mizimu ukiwa unaombewa huwa inakuja kama bibi, babu, na ni watu waliokufa. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Hiyo ndo mizimu yenyewe. Na kuna muda itajimanifest itasema sisi mizimu. Ila kuna muda itakuja kwa majina. Na sisi ambao wanafuatilia hapa Biblia Times wanaelewa kwenye huduma tunazofanya kule WhatsApp. Wako wengi sana, wengine walikamatwa kupitia majina, wengine walikamatwa tu walipokuwa wanazaliwa pale, wakavalishwa kitu fulani, wengine kupitia mila na desturi, wengine kupitia vyakula kabisa. Wengine unaweza, sababu ni nyingi. So wewe endelea kufuata na unaweza ukaangalia playlist ya mizimu ili ujue dalili, ufahamu kuhusu mizimu. 90% ya Waafrika ambao unaona hawapigi hatua zozote ni kwa sababu ya mizimu. Na ngoja nikwambie, sisi Afrika hatuwezi tukakimbia. Yaani huwezi ukajifanya we Mswahili sana. Hata kama umezaliwa da hujawahi kwenda kijijini kwenu, damu inaongea. Kuna dada mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, yeye anakuambia hajawahi kufika kijijini. Anaongea Kiingereza Kiingereza sana of course. Lakini akaja akaonyeshwa, kuna siku alikuwa kuna huduma inaendelea ya mizimu. Ghafla akaanza kusikia misauti sauti inatoka kwenye masikio. Lakini ile ilikuwa ni nini? Ni mizimu. Akafanywa deliverance ikamwachia pale, ndo akaja kuonyeshwa kwenye ndoto kijijini kwao huko. Na wengine ukitaka kujua ni mizimu inakufuatilia, ukiachana na ndoto za marehemu, ukiona unarudishwa rudishwa kijijini kwenu, inaweza iwekee swali. Maana yake nafsi, kama waliabudu kule miungu, nafsi yako ipo kijijini. Ndio maana unajiona huko kijijini. Yes. Umenielewa? Ukiona unaota huko mahali fulani, maana yake nafsi yako ipo huko. Unaota huko shule, huko shule, huko shule, kuna mtu alikufanyaga, kuna mwalimu au kuna mwanafunzi alifanyaga uchawi ukiwa shule, ukakamatwa nafsi yako. So lazima hivi vitu watu wafundishwe ili wajue. Okay? Na namshukuru Roho Mtakatifu ambaye amenifunulia hiki kitu. Watoto wa Mungu, hakikisha unaelewa kuhusu hili.
Fuatilia ukoo wako, waliabudu nini? Kuna wachawi, kuna waganga, hao ndo wanafunguaga milango. Hao ndo wanafunguaga milango. Sababu mganga yote lazima aabudu mizimu, mchawi yote lazima aabudu mizimu. No way out, kwa sababu ndo support wanakopata huko. Wengine Afrika utakuta wanaabudu chini ya jua, chini ya jiwe, kwenye mti fulani. Hivi vitu vyote, matambiko, wanaenda sehemu fulani, wanafanya hizo zote ni alama ya mizimu. Nataka nikwambie, kama kwenye familia yako kuna watu wa namna hiyo, kwenye ukoo wako kuna watu wa namna hiyo, na hujatengwa na hiyo mizimu, maana yake unapaswa kutengwa. Ingia kwenye maombi, muulize Mungu na Mungu atakujibu. Mimi nikutakie siku njema sana sana, na ili somo likusaidie wewe kuinuka kiroho, ili uweze kushtuka mapema kabla adui hajakuwahi. Nikutakie siku njema.